Iliyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Gazeti la Majira limebeba habari kubwa inasema mabadiliko CCM yamuibua Polepole, avunja ukimya, watengeneza makundi, watoa rushwa. Na habari nyingine inasema JWTZ kuilipa TANESCO bilioni 1 na Dovutwa wenzake wataka marekebisho katiba ya mwaka 1977. JPM amtumbua katibu mkuu wa nishati madini. Na habari nyingine inasema wahalifu wanaojiita Boko Haramu waibua hofu Mlandizi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Tukiangalia gazeti la Uhuru, habari yake kubwa inasema usafirishaji mchanga wa dhahabu, bunge la shtuka kuunda kamati kupitia upya sheria na mikataba. Makontena milioni 180,000 yasafirishwa kwa miaka 20. Katibu mkuu nishati na madini atumbuliwa. Habari nyingine, makatibu wapya wa CCM wilaya hawa hapa. JWTZ yaanza kuilipa TANESCO. Na habari nyingine anasema wanaswa wakijifanya maofisa wa polisi, hali sio shwari Mlandizi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, kigogo aliyekwenda na spika bandarini afukuzwa, makatibu 20 wa mikoa CCM wang'olewa, jeshi la wananchi lajisalimisha TANESCO. RC atoa wiki 2 kwa waliotafuna fedha za ushirika, na wazazi walalamikia mpango wa elimu bure. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, lenyewe lina habari kubwa inayosema bunge la jitosa sakata la mchanga wa dhahabu, Ndugai yatinga bandarini kujionea makontena, Magufuli amtumbua katibu mkuu madini, CCM yasafisha makatibu wa mikoa na wilaya, jeshi la kiri kudaiwa bilioni 3 na TANESCO kuanza kulipa deni leo, siku 14 zafika ukomo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein asifu ujenzi uwanja wa ndege, kampuni ya Gwarare kujenga ukumbi wa kimataifa Zanzibar, bunge la shtuka makontena mchanga wa dhahabu, CCM yateua makatibu wa mikoa na wilaya. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Tanzania Daima, Nape aibua mtikisiko CCM, vigogo wa msubiri Kinana, Polepole ashindwa kueleza hatma ya Makonda. Na habari nyingine inasema mchanga wa dhahabu wa mng'oa katibu mkuu, JWTZ chonde tusikatiwe umeme, CCM yafyeka makatibu 90 wa Kikwete, Nei wa Mitego atiwa mbaroni. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema bunge lajiingiza katika sakata la mchanga wa dhahabu, ni pale Spika Ndugai alipotembelea bandarini kujionea makontena zaidi ya 260 yaliyozuiwa na kuahidi kuunda tume maalum. Habari nyingine katika gazeti la Daily News, wataalam waunga mkono uchambuaji au uyeyushaji wa mchanga wa dhahabu hapa nchini kwamba unawezekana. CCM yafanya mabadiliko ya makatibu wa mikoa na wilaya. Habari nyingine, Rais JPM atengua uteuzi wa katibu mkuu nishati na madini. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tunaanza na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayosema Tanzania yaishia nafasi ya sita katika mbio za nyika. Ni mashindano ya 15 ya dunia yanafanyika Uganda na kushirikisha wanariadha zaidi ya 500 kutoka nchi 47. Habari nyingine, tuongeze uwekezaji katika michezo, ni kauli yake Mwakyembe. TAKUKURU yakata rufaa kupinga uamuzi wa kuachiwa huru vigogo wawili wa shirikisho la soka TFF wanaotuhumiwa kwa rushwa. Habari nyingine, Majimaji ya jizatiti kubaki kwenye ligi kuu na kuondoa tishio la kushuka daraja linaloikabili timu hiyo kwa muda mrefu sasa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo.